Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha, karibu. Katika mada ya leo tutakwenda kuangalia tiba ya tatizo la korodani kurudi ndani au korodani kuwa moja. Na hapa tutaangalia katika nyanja mbili, kwa mtu mzima na kwa mtoto mdogo. Kwa mtu mzima na kwa mtoto mdogo. Sasa kama una mwanao anasumbuliwa na tatizo hili, unamwangalia hana korodani au ana korodani moja nyingine haionekani, au moja imepanda nyingine imeshuka, au wewe mtu mzima unasumbuliwa na tatizo la aina hii, basi nisikilize kwa makini katika video hii na unifuatilie nukta mpaka nukta ili uweze kujua namna ya kuweza kutibu tatizo hili. Sasa kwa kuanza na mtoto mdogo, ikiwa ni mtoto mdogo aidha wa miezi mpaka miaka miwili, miaka mitatu, basi utatakiwa kutumia njia ifuatayo kuweza kumtibu mtoto huyo. Sasa hapo itatakiwa kutafutwa kitu kimoja tu ambacho ni ugoro, na ugoro huo utatakiwa wewe mzazi wa huyo mtoto utauweka katika mdomo wako, na baada ya kuweka katika mdomo utaenda katika korodani ya yule mtoto ambayo imepanda haionekani, au ambayo korodani iliyopotea, utaanza kuvuta ile korodani kwa kutumia mdomo wako ambao tayari ulishaweka ugoro katika mdomo wako. Utaanza kuvuta ile, na utafanya hili zoezi mara mbili kwa siku, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukimfanyia kama mara mbili, kama siku mbili mpaka siku nne, kwa uwezo wa Mungu tatizo hilo litakuwa atakuwa ameshapona na korodani yake itarudi katika hali yake ya kawaida. Hiyo ni kwa mtoto mdogo. Na kwa mtu mzima sasa, kwa mtu mzima yeye tiba yake inakuwa ni tofauti kidogo, lakini ni kitu hicho hicho cha aina moja, ambacho hapo mtu mzima atatakiwa kutafuta ugoro huo huo ambao tulitumia kwa mtoto mdogo, lakini sasa hapa kidogo kutakuwa kuna utofauti. Utofauti unakuja katika namna ya kuweza kutibu. Kwa mtoto mdogo alikuwa mama anaweka ugoro katika mdomo, then anavuta ile korodani mpaka itokeze. Lakini kwa mtu mzima sasa inakuwa ni tofauti. Hapa utatafuta ule ugoro, na baada ya kutafuta ule ugoro utaweza kuviweka vijichale vidogo vidogo sana katika ile korodani unapaka. Hapo utakuwa umetumia ugoro peke yake. La, ukiwa umeshindwa kufanya hivyo, basi unatafuta mafuta yanayofahamika kama mafuta ya habati sauda. Mafuta ya habati sauda, na baada ya kupata mafuta ya habati sauda unayachanganya na ugoro wa kutosha, basi unakuwa unapaka korodani yako. Unakuwa unapaka korodani yako, unapaka mara mbili kwa siku, na hapa utatumia muda wa siku saba, muda wa siku 7 mpaka siku 10, hilo tatizo litakuwa limepona kabisa. Kama korodani ilikuwa imepanda, basi zitakaa sawa zote. Kama ilikuwa imepotea, basi utaweza kuiona korodani yako na zote zikawepo mbili, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tibabu hili ni la uhakika, unaweza ukafanya nyumbani kwako, aidha kama ni wewe unasumbuliwa au kuna mtu ambaye ni katika ndugu au jamaa anasumbuliwa, basi unaweza ukamwelekeza dawa hii ikaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, tukawa tumesaidia kurejesha afya za watu au za rafiki au na jamaa zetu. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, kama wewe bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazoziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia usikilizaji mwema wa video zinazofuata.